Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. E bana, leo tuko live tunakuletea mechi kati ya Simba vs Yanga. Hii ni dabi ya Kariakoo inawakutanisha kati ya Simba na Yanga. Hawa ni wapinzani wa jadi, ikumbukwe tu hivyo. E bana, hii ni game ambayo ni kiporo. Ikumbuke ni game ambayo ilitakiwa ichezwe mwezi wa 5 lakini ikaahirishwa. E bwana, hii leo ni siku nyingine tena wanakutana wa miamba wawili, huku Simba akiongoza ligi kwa tofauti kubwa sana na Yanga, Yanga akifuatia kuwa mshindi, Yanga akifuatia kuwa nafasi ya pili kwenye ligi. E bwana, leo ni Simba vs Yanga. Simba anamkaribisha Yanga. Leo Simba yuko nyumbani, tunakuletea mechi live kabisa kati ya Simba na Yanga. E bwana, tukiangalia haraka haraka vikosi vyetu vimekaaje? E bwana, tuko live kabisa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, tunakuletea mechi kati ya Simba vs Yanga. Hii ni dabi ya Kariakoo, mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mwingi sana, na hii mechi hii leo siku imefika tarehe 3 mwezi wa 7. Tulisikia TFF kwamba waliipangia hii mechi ichezwe hii leo. E bwana, nikiangalia kwa haraka haraka vikosi vilivyotoka muda mfupi ambao kabla ya game kuanza nimeona vikosi vimetoka hapa. Nimeletewa kikosi changu hapa, nikiletewa vikosi viwili kati ya Simba na Yanga. Nikiangalia kwenye kikosi cha Simba, tukiangalia golikipa pale, kipa kama kawaida anayejulikana ni Manula, ambao Manula huyu ni kipa, namba 2 ni Kapombe, namba 3 ni Hussein Shabalala kama tunavyojua, namba 4 anacheza Onyango na namba 5 ni Wawa, Pasco Wawa huyu, namba 6 ni Lwanga na namba 7 leo anacheza mtukutu Morrison. Ikumbuke tu Morrison alitoka kwenye klabu ya Yanga na kuhamia Simba, ikumbuke leo ameanza. Namba 8 anacheza Nyoni mkongwe huyu, namba 9 anacheza John Bocco, huyu ni striker ambaye anaongoza magoli hapa kwenye ligi ya Tanzania, nikizungumzia ligi ya Vodacom. E bwana, namba 10 ni anacheza Chama, tunavyojua huyu Chama anacheza namba 10, na namba 11 ni mtoto msumbufu kwa majina na kwenda kwa majina Morrison. Tukiangalia substitution hapa, wachezaji walioko nje ya benchi ni yuko Kakolanya kipa wao huyu, kipa namba 2. Tukiangalia kuna Kennedy beki huyu, kuna Mzamiru, kuna Dilunga, kuna Bwalya na kuna Kagere na Mugalu. Tumeona mastreka wote wawili wale wakubwa wameachwa nje na striker aliyeanza ni John Bocco. E bwana, nikija haraka haraka kwenye kikosi cha Yanga, Yanga bwana wanaanza na Shikalo kipa wao, kipa namba 1 huyu. Namba 2 ni Kibwana Shomari kama tunavyojua. Namba 3 ni Adijob, namba 3 ni Adijob. Namba 4, namba 5 kuna Mwamnyeto na mwenzake, na namba 6 kuna Mukoko anacheza hapa. Mkongo huyu msumbufu sana anacheza namba 6 hapa, na namba 7 anacheza Tuisila Kisinda, huyu msumbufu sana. Onyango anamkumbuka vizuri kwenye ile game ya kwanza ambayo iliisha 1-1. Bwana, na namba 8 anacheza Faisal Saitoto Mzanzibari huyu, anamaliza namba 8, na namba 9 yupo Yakubu, na namba 10 anacheza Kaseke. Tukiangalia benchi la ufundi wachezaji walioko nje kuna Saidi Juma, kuna Nchimbi, kuna Fiston kama tunavyojua, kuna Antibiotic yule mchezaji wao striker wao yule anayejulikana anayetokea katika nchi ya Rwanda. Bwana, tuko live kabisa, tunakuletea matangazo live kabisa kati ya Yanga vs Simba. Bwana, hii mechi ni kubwa sana. Ikumbukwe tu mechi iliyoisha waliocheza Simba na Yanga mzunguko wa kwanza ulimalizika kwa magoli, walitoshana kwa magoli 1-1. Ikumbukwe Yanga walikuwa wa kwanza kupata goli kupitia Faisal, kati mwisho wa siku akaja akachomoa yule nani Babu Onyango ambaye alisababisha mazambi. Yanga akapata penati na ikapigwa na TK Master. Bwana, hii leo tena wamekutana hapa kupitia uwanja wa Taifa. Bwana, tupo live kabisa, usisahau ku drop comment yako na kubonyeza maneno andiko subscribe. Mechi ni kali sana, tunaona muda sio mfupi wachezaji wanaingia uwanjani na mechi kuanza live kabisa, tunakuletea mechi yako live kabisa. Bwana, endelea kubonyeza maneno andiko subscribe chini ya video yako ili endelee kutupata mubashara kabisa.